Ni nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo hii leo shughuli ni moja tu, ni kumpokea yule ambaye ametamba na kibao cha Tabulele, na ndiye huyo hapo ambaye amevaa t-shirt yenye rangi nyeupe, anaitwa Rija ama Rija, lakini wengi wamezoea kumtamka kama Rija kutokana na eneo ambalo anatokea. Amepokelewa na meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe. Huyu hapa Mr. Tabulele amekwisha wasili Tanzania. Hii ni Terminal 2 ambapo ametokea moja kwa moja Kinshasa nchini Kongo ama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, amewasili Tanzania. Mr. Tabulele anapata picha pale na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Shaban Kamwe, waweza kumuita Rija ama Rija. Huyu hapa Mr. Tabulele ndani ya ardhi mama ya Tanzania, ndani ya ardhi tukufu iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tayari Mr. Tabulele amekwisha wasili hapa, anapata picha na mashabiki wa Young Africans na wanapiga Tabulele ra, Tabulele ra. Mashabiki maarufu hapo hapa, namuona Mwalimu Yanga, namuona Fumao Mshairi, lakini pia namuona Movich Smart Football Fan, namuona pale na mashabiki wengineo wengi wa Young Africa, nao wanapata picha, pengine ni kumbukumbu hii. Mr. Tabulele unaweza kumuita Rija, unaweza kumuona hapa kwa uzuri akiwa kama anaangalia hivi nini kinachoendelea hapo. Wananchi wameweka 5 naye kanyosha ile 5G bana. Naye kanyosha 5G ile, pengine hajajua kwamba inamaanisha nini, lakini akija kujua kwamba ni ishara ya kilichotokea Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa, mtani anakufa bao 5-1, atakuja kujua nini maana yake. Wananchi hao wanaimba Tabulele ra. Mashaka Kapingo mzee wa Kigelegele naye anafurahi pasavyo ama anafurahi kwa kina, wanapata kusalimiana. Nikukumbushe huyu ametokea kule Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na moja kati ya makundi ambayo yamemtoa na kumfanya awe maarufu hivi ni kundi la KKL Bomoko ama kikundi kile ambacho huwa kinafanya zile styles za vijana ambao wana vipaji vya hapa na pale, na lengo labda la kundi kile ni kukuza vipaji vya vijana pale katika mji wa Kinshasa nchini Kongo. Na yeye amepata bahati ya kuweza kwenda mjini na amekuwa trending ama ameweza kuwa trending sana ama ameweza kuwa maarufu sana Tanzania kuliko hata hapa nyumbani. Na meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe.
Tanzania, wananchi wanatamani kujua anajisikiaje kufika hapa, amepokeaje mwaliko wa Young Africans na anategemea nini?
David balobi omoni okomi na kati ya Tanzania sikoyo, il faut oyebisa osentir ndenge nini na invité kotindela yo na sentiment oyo omoni ndenge bato basimbi yo, bazwi yo, omisentir ndenge nini na Tanzania, nini okoki koyebisa bato oyo okuti bango na minute oyo awa?
Bon, na se sentir vraiment à l'aise lokwa pa na nga moko vraiment te accueil oyo nasepeli nango makasi. Merci mpena.
Anasema hivi anajisikia furaha sana kwa kuona gisi mnampokea hivi. Kwa hii kumpokea hivi kwake anaona kama ni furaha kubwa sana.
Bado hajasema.
Na yani kwa Young Africans kwa kumpata hivi, yani anaona ni kitu moja kikubwa sana kwake.
Anategemea kufanya nini? Anategemea kuona nini hapa Tanzania?
Olingi donc olingi à part ça olingi donc omoni ke okosala nini, donc okolakisa bango nini oyo bakosentir ke toza na David.
Nde naye nde mpona kobinisa bango mpena, donc bon, babanga na bango eloko moko te. Biso toza kaka bomoko mpena nde biso oyo. Donc babanga, baa na eloko ya kobanga te.
Unasikia anasemaje? Anasema yani yeye kwa kuja kwake amejiandaa, yani mtacheza sana, yani msiogope chochote kile. Wananchi anawaahidi kama atawapatia vitu, yani kuselebuka. Mnajua sisi hatunaka utoto eh? Tukisema tunaselebusha, yani funga kabisa ile msuli walikwambia msemaji wetu hapa, funga kabisa, kanga ceinture, yani tutaenda vizuri sana siku hiyo.
Jimmy Manzaka, wananchi walikuwa wanatamani pia kusikia sauti yake ikiwa live akiwa anaimba Tabulele. Anaweza kuwafanyia hivi wananchi sasa hivi?
Babie bato ya Yanga mpe omoniki nzembo ono esimbaki makasi awa, sikoyo balingaki mpe bayoka mwa voix na yo, oyembela bango mwa eloko wana live mpo basentir yo mpena bayokaki eza yo.
Bon, problème eza te.
Amna shida, babia bango bakobandaka kondima kaka yo pesaka bango wana, tokobandaka kondima biso.
Babanda ozongisaka la kaka la kaka.
La kaka la kaka mtakubalia tu nyinyi ku la mtakuwa na mjibu tu la. Haya twende bayebi yango.
Somani balunda banitula manzolo ni shimamila. Chilumbu chikwabu chini ngambila mutombo chabulile. Bana betu betu abu nyungumva ni rebo mukajimule. Oh me chabulile. Oh chabulile. Songa lume usomani bantu pe au keba kuji. Mwana mukaji umpenda ba succès, s'il te plaît pardon leke. Mutombo chilumbu kai semena mamu keba kungambi. Kakal ela muto iba jaloux bajiba keba kula. Oh me chabulile. Mamu wani leke. Oh me chabulile. Mamu wani leke.
Sasa
Ni yeye.
tulikuwa tunatamani kujua maana ya neno Tabulele. Maana yake nini?
Babi pe balinga bayeba tina ya Tabulele, tina nango eza nini?
Bon, eza kaka kolobela vérité, Chabulele elingi olakisa vérité. Donc makambo nyonso nalobi na nzembo wana ya bavérité oyo nga nabimisi. Chabulele elingi olakisa kaka vérité kaka esili.
Anasema hivi Tabulele, yani sisi tunaita Tabulele, yani sasa Chabulele. Sasa yeye kwake anasema ile Chabulele, Chabulele, Chabulela, yani ile Chabulela ni vitu vya kuongea ukweli yani. Vitu vya ukweli ndani. Yani nyimbo text ilivyo ndani, vitu vya ameongea ndani, vitu vya ameongea ndani ya hiyo nyimbo, yani vitu vya ukweli ukweli tu. Yeah.
Ndio maana yake ukweli.
Yani ukweli.
Alikufa tano. Wote ukweli.
Sasa wewe muulize sasa kwa ajili ya hiyo tano kitu tuliwazia hapa sisi, na mimi nimwambie nayo hiyo hiyo.
Mwambie kwamba kuna tano moja. Nataka umuulize kuhusiana na alivyopata ile approach ya Young Africans na kuja kwanza ajisikiaje, na kwa upande wake Young Africa ni timu ya namna gani, anaizungumziaje Yanga?
Babia, tango nano izwaki nano mwa invitation na oyokaki, oyebi ke Yanga eza grand mouvement, eza équipe moko ya monene. Tango bozwaki invitation wana osentiraki ndeni na motema na yo, et puis oki olobela Yanga ndenge nini, ndenge nini, ndenge osantaka yango à partir ya kuna oyokaka yango ndeni?
Young Africa ya équipe moko tobanda babeta yango na bawinner.
Kipi mnene?
Donc kozwa invitation na yango aloka grand honneur epa na nga mona. Donc ntango nazwaki yango nayoka mwa esengo moko boye. Mema mpe un plus na base ndenge ezalaki, merci.
Unasikia anakwambia Yanga Africa ni kitu yenye alianza kusikia tokea yani kwa umbali umbali hivyo, alafu anapata kitu ya mshtuko fulani kwa kuona timu kama Young Africans imtumie kitu kama hiyo, yani imemwongezea impact fulani kwenye maisha yake yenye hawezi akasahau, yani kitu kikubwa kwenye maisha yake anaona kama imemfungulia. So makofi kwake tumpigie kwanza bwana. Abia tango santiraki batindeli yo invitation po ya na Tanzania Young Africans, baninga na yo, bamaster na yo ya quartier bayebisaki yo ndenge nini, to bandeko mpe bazalaka, osentiraki ndenge nini mpe bayebisaki yo ndenge nini ntango olingaki oya kote oyo?
Baencourage ngai, eza kaka famille, taka tovanda esika moko tomesana déjà famille. To bamoni eloko wana ekomeli motu lokola nga, baencourage nga déjà, bayesanga te kende, eza eloko moko ya bien. Donc yango nde nasalaki effort na ya a.
Anasema hivi wakati ilimfikia, kwa sababu unajua wale marafiki yake manini, sawa, waliona kama invitation ya Young Africans imemfikia, kitu walimpatia ya kwanza ni encouragement, yani walimpatia ongera na wakampatia kama yani nguvu, nenda nenda utangalie uangalie mwenyewe hivyo utafuata kule, ni vitu vinaweza kuwa pia vizuri kwake, na ndio maana mnamuona kwa sasa hivi kwa
Majibu, tuna safari ndefu, tunaelekea pia katika studio miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Yuko tayari kufanya kolabo na msanii mkubwa hapa Tanzania?
Babie toza na nzela molai makasi na kote mpe tokende na studio, ozokende kokutana na ba musicien awa, ba musicien minene ya mboka oyo, oza d'accord ya kosala na bango mwa featuring?
Naoboya te. Oh, problème eza te, problème eza te, naoboya te.
Hawezi kataa, hakuna shida yoyote, no problem.
Basi twende.
Toleka.